Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukirudi tena katika kipindi chetu tunachokiendeleza kila wiki kinachojulikaniwa kwa Street Dawa, yani kutembea barabarani kuelimishana. Tukiwa katikati ya jiji la Mombasa katika soko la Markiti. Kama tunavyoona watu wako kwenye pilika pilika za kutafuta riski zao. Hemu ungana nami basi tuone ama tupate faida ya mtu ni vipi atapata riski yake na ufaida wa kutafuta riski yake ya halali. Shukran. Sheikh Muhammad, ningependa kujua kwa nini ama ni umuhimu gani wa Muislamu kufanya kazi katika jamii?
Muislamu kufanya kazi katika jamii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwanadamu anapofanya riski, anapotafuta riski halali ni bora zaidi. Kama sahihi lazima afanye kazi ajidumu kimaisha. Kama mfano mimi na bibi na watoto, nifanya kazi naweza kulisha bibi yangu na mke wangu na watoto wangu. Kama mfano kama sina kazi, sitaweza kuwalisha familia, itabidi nizunguke niombeombe ama niibe. Na Mwenyezi Mungu asema kuomba ni haramu, sababu mimi amenipatia afya na amenipatia mikono na miguu, sifai kuomba kabisa.
Naam. Na wajua ni zipi thawabu ya mtu akifanya kazi kwa kutafuta jasho lake la halali?
Najua sababu hiyo ni katika sadakatul jaria, sadaka kuendelea. Kama mfano ikiwa nitapatia watu wangu riski, ile ni sadaka. Yule mtoto atakapokuwa mkubwa, atakapoendelea, hiyo pia katika sadaka. Maana yeye mfano mtoto wangu amekuwa jua kwa ilmu, amepata riziki halali na amesoma Qur'ani, amesoma dunia, na akiwa mkubwa, hiyo pia katika sadaka. Maana katika sadaka tujaria, mtoto sio lazima awe katika sadaka tujaria ni sadaka tatu. Ya kwanza, mtoto mwema anapokuombea Mungu, unapomlea vizuri. La pili, unachimba kisima. La tatu, msikiti. Sasa mara nyingi tutafute riziki yetu ya halali kwa sababu ya wana wetu, sababu tukiwa tutafuta riziki ya haramu, ndio mtoto hapo anaharibika, mtoto anakwenda vibaya, ama bahati mbaya bahati nzuri mtoto aweza kuwa mwizi, na ule wizi ule si mimi baba nimesababisha, nimepita kwa mama nimechukua embe, si kuomba, ni haramu pia.
Na waweza nieleza ni upi ubaya wa kufanya, yani kuchuma kitu cha haramu ama kufanya kazi ya haramu ama kudhulumu katika kazi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika Qur'an, alisema tukifanya kazi tukiwa halal ni bora zaidi kushinda haramu. Kama mfano mimi nimefanya kazi yangu halal, ile halali mpaka umul kiyama itakwenda kunisaidia, lakini nikifanya haramu, mfano leo ninakufa, kesho kiyama itakwenda nidhulumu, itakuwa ni hukumu kunifungia pepo zangu sababu nimedhulumu. Hiyo ni haramu ya kwanza. Ya pili, katika si wanadamu sitoaminiwa, utasema yule bwana ni mrongo, yule bwana ni mnafiki. Katika ayatul mnafiki ni tatu, nimeaminiwa, nimefanya hiana.
Ni kwa nini vijana sahii katika vijana wengi wa mtaani hawana ajira ama hawapati ajira? Waweza tueleza sababu, waweza kuwa ni jambo gani?
Sababu sisi wenyewe ubaya tuwa vivo, bali tuwa vivo. Mimi hapa 1984 baba niliuza makaa shilingi 5, nilisukuma mkokoteni nikajitafuta riski mwenyewe. Lakini sisi ubaya watu wetu wataka kupewa. Jamaa atakuja aibe, aone pesa ya haraka, niyo pesa ya haraka ni haramu, atakuibia, atadhulumu. Na hiyo nao pia katika dhulma ambayo itakwenda kuhukumu wewe na Mola wako. Mimi nalaumu wazee wetu, wazee wa Kiislamu. Kama mfano sasa unapata mtu anakula unga mbaki namna hii, mami nataka kula, mama ambia wali ule pale. Hiyo nao pia sijui kuhusu wazazi, tunataka tushirikiane, tuwalete watu wetu katika ibada, habari ya kuswali, kitu ambacho kinatuepusha sisi na kupata riziki ya halali au mambo mingi, sababu tumemwasi Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tukiapatia maneno ya Mwenyezi Mungu kishogo, na Mwenyezi Mungu ndiye atatutesa fil dunia wal akhirah. Hilo tu.
Shukran sana, alhamdulillah nimepata ya kutosha kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Muhammad. Inshallah Mungu amtilie taufiki, amjalie kila la khair inshallah. Shukran. Yani ni upi umuhimu wa Muislamu kufanya kazi katika Uislamu?
Umuhimu wa Muislamu kufanya kazi, kwanza kazi ni ibada katika Uislamu.
Ikiwa wewe utakuwa hufanyi kazi, pia utakuwa wewe huna Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kufuata maamrisho yote tulioamrishwa nayo, na katika kazi ni pia iko katika maamrisho. Bila ya kazi itakuwa huna Uislamu, utakuwa omba omba, na ukiwa omba omba Uislamu hautaki. Ni lazima ufanye kazi, utokwe na jasho, na Mwenyezi Mungu ndo akuona, na ndio Mwenyezi Mungu kwa jitihada ya kufanya kazi atakusaidia. Lakini ikiwa utakuwa hufanyi kazi, basi utakuwa ni mtu wewe usiokuwa na thamani.
Mtu apata ujira gani katika kufanya kazi yake halali katika jamii na katika Uislamu?
Wewe Muislamu, ikiwa utakuwa waswali swala tano na wafuata maamrisho yote aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu na umuhimu wa kufanya kazi, itakuwa ndio wewe umetimiza Uislamu. Bila ya hivyo utakuwa hujautimiza Uislamu, kwa sababu hiyo kazi ni ibada pia katika Uislamu.
Na sijui waweza nieleza pengine katika Uislamu kumeharamishwa kufanya baadhi ya kazi. Ningependa unitajie yani baadhi ya hizo kazi ambazo ni haramu Muislamu kuzifanya.
Kazi ya haramu ni kazi ya kwenda kuiba, maana kuiba pia ni kazi, lakini ina uharamu. Kunyang'anya, kuna kuiba ni mbali na kunyang'anya pia ni mbali, maana vitu viwili tofauti, utaona karibu sawa. Lakini kunyang'anya ni kitu kumnyang'anya mtu akikuangalia. Kuiba utakwenda kuiba usionekane, lakini zote hazifai. Na lingine itakuwa ni kama kuuza, kufanya kazi ya haramu, kuuza tembo, kuuza mihadharati, kitu chochote ambacho chabadilisha akili kwa Muislamu itakuwa hakifai.
Ni upi ubaya wa kufanya kazi ya haramu, na kazi ya haramu kuifanya ni ubaya wake ni upi, na kufanya dhulma pia katika kazi yako? Pengine tuseme kama kwa mfano hii kazi yako mashallah ya halali wafanya, lakini ikawa ndani yake kuna kama dhulma wafanya, ni upi ubaya wake?
Kazi ya dhulma ni ile kuwa utamwambia mtu kitu hiki nimenunua shilingi 100, kwa hivyo mimi nakuuzia vile vile 100 au nakuuzia 80. Pale utakuwa wewe umefanya uharamu. Ikiwa unataka kusema kweli, mwambie nimenunua 100 nauza 200, nimenunua 100 nauza 150. Ule mtu amekisha kufahamu pale ndio sawa. Lakini kwa njia nyingine ni kusema urongo, ni kuwa umekosa mpango wa kumwelezea mtu uhaki, wamwelezea urongo ndani yake, wamdanganya hivi ili anunue. Atanunua, utapata pesa, lakini pesa ile itakuwa haina uhalali. Utakwenda utamlisha mkeo, utakwenda utamlisha mtoto wako, pengine mkeo ana mimba, basi kizazi chote kile kitakuwa kina uharamu umeingia ndani yake. Sasa hiyo hapo itakuwa ni hivyo, itakuwa wewe hakika umefanya makosa Kiislamu.
Kwa sasa kuna vijana wengi wamekaa mitaani hawana ajira. Sasa kitu cha kushangaza ama cha kuuliza ni hakuna kazi ama ni vijana hawataki kazi? Hebu tusaidie kutatua hili swali tafadhali.
Kikweli ni kazi hamna, na vijana pia hawataki kazi. Kazi wewe ukijitahidi hutokosa, man ijtahada wajada, mwenye kujitahidi hupata lile alitakalo. Lakini sasa kuna vijana ambao utawakuta wameketi, wao fikira zao si kazi, fikira zao ni kumvamia yule, kumwangusha yule, wamnyang'anye, ndio amali yao. Lakini lao wewe utatoka tu utauza hata juisi, utauza hata maembe, utauza fenesi, utauza achari, hata kupata utapata kidogo. Sasa sote ni hivyo hivyo, lakini tujitahidi tupate kile kidogo, lakini kiwe cha halali. Hatutaki kingi kiwe cha haramu.
Shukran sana, inshallah tumefurahi, tumefaidika na maelezo yako inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, akufungulie katika kazi zako, akuruzuku na riziki za halali za kukutosheleza wewe na ahli zako inshallah. Barakallahu fik, shukran inshallah. Naam, Sheikh Awad Salim, niko na baadhi ya maswali ya kunielimisha mimi mjukuu wako na jamii yote inshallah. Sijui tutaweza kushirikiana.
Tutashirikiana naye pamoja.
Naam, shukran sana Sheikh Awad. Ningependa kujua kwa nini ama kuna umuhimu gani wa Muislamu kufanya kazi katika jamii?
Umuhimu mkubwa kwa Muislamu kwa kufanya kazi katika jamii ni kwamba apate riziki yake ya halali na aweze kumiliki familia yake kimaisha.
Naam, na je, katika huku kutafuta kazi kuna kama tuseme kuna baadhi ya kazi ni haramu kuzifanya Muislamu. Waweza tuambia ni kama kazi gani kwa Muislamu ni haramu kufanya?
Kwa hiyo ni kitu inaeleweka kwa Muislamu kama kufanya biashara ya baa na biashara yoyote nyingine iliyoharamishwa katika Uislamu.
Naam, na kuna ubaya gani wa Muislamu kufanya kazi ya haramu ama kudhulumu katika kazi yake?
Ubaya ulioko ni kwamba ni kitu imeharamishwa moja kwa moja, kwa hivyo ukifanya tayari ni moja kwa moja ni ubaya.
Naam, na je, kunao thawabu ya Muislamu kufanya kazi ama yuafanya kwa sababu apate pato lake la kula?
Kufanya kazi kwa Muislamu ni halali, na pia kufanya kazi kupata jasho lako la halali.
Naam, shukran sana, barakallahu fik. Inshallah Mungu akujalie kila la kheri mzee wangu, nashukuru sana, asante. Kuna thawabu gani kwa kutafuta riziki ya halali?
Naam, miongoni mwa kutafuta riziki halali ni jambo zuri katika dini yetu. Maana ukija katika vitengo fulani mwanadamu ukiangalia ambayo mtu hunyimwa dua zake zisikubaliwe, jambo la kwanza ni mtu ni kula haramu. Kwa hiyo ukila haramu dua yako huwa ni jambo la kwanza haikubaliwi mbele ya Allah. Kwa hiyo la muhimu sisi kutafuta riziki halali ni ili tujenge miili yetu kwa njia ya halali na pia kizazi kinachokuja katika njia ya halali.
Katika Uislamu kuna baadhi ya kazi zimekataza, kazi zenyewe ni kazi za haramu. Sijui waweza nitajia baadhi kama moja ama mbili ya kazi za haramu nazozijua.
Naam, kazi ambazo Uislamu zimekataza ni kazi ambayo tukisema kama moja itakuwa ikitoka katika mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza. Ukiangalia kama uuzaji wa pombe haramu, tuseme ni aina zote za mapombe katika Uislamu ambayo haikubaliki. Na pia ukiuza tuseme biashara, ufanye biashara nyama nguruwe, hii pia haikubaliki katika Uislamu, na biashara zingine zote ambazo Allah amezitaja katika Qur'ani na pia Mtume naye alisisitiza katika kuzikataza, hizo hazifai kuzifanya katika Uislamu.
Sijui waweza nieleza kwa nini kwa sahihi ama kwa wakati huu vijana wengi mabarobaro na wanaoenukia hawana ajira. Sasa sababu ni kuwa hakuna ajira ama ni kuwa hawataki kazi?
Naam, kwa kifupi kusema hakuna kusema kwamba ati ajira hakuna, la hasha. Ajira ziko kila aina na kila njia ya kutuma ziko. Kwa hiyo ni wewe mwanadamu ama wewe kijana wa Kiislamu ujikaze na ujihimize katika kufanya kazi zozote. Kama umeona hapa markiti watu kazi zao ni ndogo ndogo, mshahara kwa siku mtu pengine kibarua yapewa shilingi 300, lakini alhamdulillah mtu yashukuru Mungu na yuendeleza maisha. Kwa hiyo tusiweke ile kasumba ya kutarajia kwamba sisi tunataka kipato kikubwa ndo tufanye ajira, lakini tukijihusisha na ajira hata hizi ndogo ndogo yafaa, almuhimu tutatuma tumola halal.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa nje la soko la Marikiti, kwa hakika tumeona namna venye watu wanavyoshughulika kutafuta riziki zao za halali, na kila mmoja ametilia mkazo katika kutafuta riziki za halali. Basi ndugu zangu, tufanyeni bidii, tujihimizeni katika kutafuta riziki za halali, kwani hii riziki ya halali katika Muislamu ni jambo Mtume alilitilia mkazo na akatuambia yoyote atakayekufa kwa kutafuta riziki yake ya halali, basi mtu huyo ana daraja katika Uislamu. Kwa nini wewe ujisumbue? Kwa nini wewe usiishi na amani? Kwa sababu ile riziki ya haramu unayoipata haikupi amani. Umemnyang'anya mtu, itakuwa huna amani kila wakati unafikiria yule mtu anaweza kuja sasa hivi, sasa hivi naweza shikwa, sasa hivi naweza julikana. Lakini ile shilingi 5 utakayoipata ambayo ni ya halali, utalala wewe makini, moyo wako baridi na kushukuru kama wakushukuru kwa ile ya shilingi 5, na Mungu huenda akakutilia baraka. Inshallah ndugu zanguni, haswa sisi mabarobaro tufanyeni bidii kwa kutafuta kazi. Si lazima tuandikiwe makazi maofisini. Kazi hata kuuza viazi barabarani ama kuuza viazi vibichi masokoni ni kazi. Tufanyeni bidii ndugu zanguni, tusikae kutafuta kazi za ofisini mwisho tukawa tumekaa kwenye mihadarati maskani. Hizo kazi za ofisini tutapata vipi na sisi hatutaki kusoma? Na vipi? Si ati lazima riski yatoka mpaka usome. Riski minallahi kweli, lakini tutilieni mkazo, tujianzisheni sisi katika ile kazi ndogo unaofanya, huenda ndo ikakupandisha wewe daraja.
Shukran, tufanyeni bidii. Shukran, barakallahu fikum.